Dhumuni langu kubwa la kuja hapa ni kuwatia moyo muendelee na kazi nzuri mnayofanya, lakini vile vile kugawa vifaa mbalimbali ikiwemo mashuka na vifaa vya kujikinga na ugonjwa huu wa sasa hivi, ugonjwa hatari wa korona, kama vifaa vya sabuni za kusafishia mikono, sanitizer, barakoa na vile vile ndoo za kusafishia mikono vile vile. Ndugu zangu, kama mlivyosikia maelekezo ya serikali, ugonjwa huu wa korona upo na inabidi wote kwa pamoja tushikamane kwa pamoja ili kuweza kupiga vita ugonjwa huu na kuukabili kwa kufuata yote maelekezo tuliopata kutoka kwa wataalamu wetu, maelekezo ikiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka, kutumia sanitizer, kuvaa barakoa na vile vile kuachiana nafasi kwenye sehemu za mikusanyiko. Ndugu zangu, naamini nyie wote mmetoka kwenye maeneo tofauti tofauti manyumbani kwenu na kuna jamii zinazowazunguka. Naomba mpeleke ujumbe huu kwamba ugonjwa huu upo na vile vile tuchukue tahadhari mbalimbali kama tulivyosikia kwa wataalamu wetu ili tuweze kutokomeza ugonjwa huu katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, huduma za hapa ziko vizuri, tunahudumiwa vizuri, wanatujali, na pia hata vifaa vya hapa ndani tunavyotumia pia tunamshukuru Mungu viko vizuri, hamna kujisikia vizuri, maana hata nilikuwa simjui, sijakutana naye, leo nimemjua. Nashukuru pia kwa kuja kututembelea.
Kila la heri. Na
Asante.
naendeleaje?
Sijambo, naendelea vizuri.
Ndio.
Ndio.
Unaonaje huduma za hapa?
Kwa kweli huduma zao ni nzuri, mimi mwenyewe nimezifurahia sana.
Nimefurahia.
Eh.
Nashukuru.
Amin.
Mimi ni mbunge wako wa viti maalum mkoa wa Arusha. Naitwa Zeituni Swai.
Sawa sawa.
Nimekuja kuwatembelea siku hii ya leo.
Asante, karibu sana.
Pamoja na hilo nimewaletea vifaa vya kujikinga na korona, sanitizer hii.
Ubarikiwe sana.
Kwa hiyo utakuwa unajipangusa na sanitizer ili uondoe virusi vya korona.
Asante sana, ubarikiwe.
Pamoja na barakoa hii.
Ndio, ndio.
Kutoka hapo utavaa barakoa yako ili umkinge mtoto pia na korona.
Asante sana.
Asante na kila la heri.
Amina pamoja na wewe.
Asante.
Nimejisikia faraja sana. Ombea mbunge, Mungu ambariki sana, pamoja na wengineo mliohudhuria hapa kwenye hiyo hospitali. Karibuni tena.
Mheshimiwa mbunge tulikuwa tunaongea naye hapa, nikawa namwambia ndo mwanzo wa kufahamiana. Tunashukuru kwa msaada ambao ametupa, lakini kushukuru ni kuomba tena. Kama kituo kuna changamoto ambazo tumezisema, lakini pia na yeye ana nyadhifa, ana uwanja mpana, anakutana na watu wengi, anakutana na wadau wengi. Kwa hiyo tunaomba wadau hao atuletee nini hapa hospitalini. Mimi ninaamini kuna baadhi ya vitu kama tukisaidiwa sisi tutaweza kujichomoza wenyewe na kujituma sisi wenyewe. Lakini pia tumekupungua kwa vifo vya mama na mtoto. Hatuna, sio kwa kifo cha mama na mtoto sio kupungua, hatuna kifo cha mama. Lakini kwa vifo vya watoto nafikiri ni kwa kota hii ambayo imepita, Aprili Juni, hatuna kifo cha mtoto katika kituo chetu, na wamama wanaojifungua katika kituo chetu wameongezeka. Pamoja na kuongezeka, lakini pia hatuna kifo cha mtoto katika kituo chetu. Kwa hiyo vifo vimepungua. Na hii pia nitoe rai yangu kushukuru kwa aliyekuwa mganga mkuu wa mkoa ambaye sasa hivi ni mganga mkuu wa serikali. Alianzisha program moja ambayo inaitwa Kanzidata. Kanzidata ni kwamba inatusaidia kuanzia mama pale anapoingia wodini, sawa, na kumfuatilia, na huo ufuatiliaji anaofanya mpaka mtu wa mkoani. Sasa ile imetusaidia hata wahudumu wanapoingia wanakuwa makini, kwa sababu zile data mwisho wanazituma wilayani, wilayani DMO anaziona, mkoani, mpaka RMO na yeye mwenyewe anaziona zile data. Kwa hiyo hii Kanzidata imetusaidia sana katika ngazi ya uwajibikaji.
Kwa sasa hakuna vifo vya watoto. Ina maana huduma yao ni nzuri, na hata mbunge alivyoingia huko ndani wenyewe wamedhihirisha waliolaza kwamba huduma ni nzuri. Lakini kipekee sana ninaomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Arusha. Hakika amekuwa ni mbunge wa mfano, tumekuwa tukimsikia bungeni kwa hoja anazojenga, na hata leo tumeona alivyokuja hapa ameleta vifaa mbalimbali kama alivyojieleza.
Mashuka 50, sanitizer, sabuni na ndoo na vitu vingine ambavyo vina thamani takribani ya shilingi milioni 2. Ni jambo ambalo ni la kipekee la kumpongeza kwa sababu hapa ameendelea kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niseme pia niungane naye, nimeona kabisa risala ambayo ametoa mganga mfawidhi ambaye inaonyesha bado kuna changamoto ya duka la dawa, maabara, chumba cha upasuaji. Niendelee kusema kwamba kama mbunge alivyoahidi, aendelee kuona namna yote ya kujitahidi kuendelea kuwasaidia. Na nitoe wito kwa wale wote ambao wanajigusa kwa namna moja au nyingine, waendelee kuona umuhimu wa kuendelea kuchangia huduma hiyo ili basi kituo chetu kiendelee kuboreka zaidi. Wito wangu pia niseme kwa halmashauri, nafikiri na nyinyi mmesikia changamoto hizi, waone namna pia kuona ndani ya mapato yao namna ya kusaidia katika idara hii ya afya.